Crestline TV. Crestline TV.
Ladies and gentlemen, mambo vipi mabibi na mabwana, na mimi niwakaribishe tena Crestline Media exclusive interview, stories za ukweli pamoja na burudani zote zinapatikana hapa hapa, fahari yako CD Pro Tommy. Natumai tutumie muda huu kwa nafasi nyingine tena ambayo tumeweza kupewa na Mwenyezi Mungu tuweze kupiga story na Sabrina Sabubu, shemeji yetu kutoka kwa Bob GM. Nafikiri wote mnamjua, na kama the first time kuweza kupitia video zetu, fanya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini pia ukipata time nzuri follow kwenye mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Naamini tuwe wote. Mambo vipi?
Poa.
Endeleaje?
Fresh.
Poa.
Yeah.
Okay, kwanza nianze moja kwa moja, Toto Parfait anaendeleaje?
Toto uko poa. Yeah.
Okay, vipi mazingira nyumbani yakoje kule ulikotokea?
Ah, kila kitu iko poa. Yeah.
Toka ufike, changamoto ni ipi kubwa ambayo umeiona?
Hamna changamoto ambayo nimeshaiona, labda zitakuja mbele. Yeah.
Okay, je, Sabrina anaweza kuwa mfano bora kwa wanawake wa Nyarugusu?
Yawezekana na isiwezekani.
Kivipi na kwa nini?
Ah, kila mtu na uonaji wake. Na ambao wananikubali na ambao hawanikubali. Kwa wale ambao wananikubali lazima wajue kuwa mimi ni mfano bora kwao. Yeah.
Tuongelee wale ambao wakukubali, vipi na wenyewe?
Watajua wenyewe sasa, mimi sina muda nao.
Unaweza ukawaelekeza chochote kitu?
Ah, sina cha kuwaelekeza. Ila mbeleni kuna vitu watajua kuhusu mimi. Yeah.
Sabrina amekuwa ni mtu ambaye anapigwa bato sana, yani na watu kulingana na mavazi yake toka aje kwa brother Bob GM. Ni wengi wanamtunukia brother kusema labda brother ndo akuweke kwenye misingi mizuri, na wengine wanadai kwamba labda ni peke yake. Vipi kwako, una usemi gani kulingana na maneno hayo?
Hamna, sio kwamba yeye ndo aniweke kwenye misingi mizuri. Hamna, yaani mimi mavazi toka nipo kwetu nilikuwa nikijiamulia kuvaa vyovyote ninavyojisikia. Yeah. Kwa hiyo sidhani kama kuna cha kulaumiwa yeye. Kuvaa ni mimi mwenyewe ndo nataka. Nisipotaka sivai. Yeah, eh.
Brother hajawahi kukuingilia ni kwenye swala la mavazi?
Ataniingiliaje kwanza? Yaani anaweza akanipangia. Pia naye anaweza akanipangia, mke wangu nataka uvae hivi, nitavaa. Sio lazima eti aniingilie sijui hivi na hivi. Kwanza hawezi kukataa ninavyovivaa. Kwanza yeye ndo anavyotaka kabisa. Yaani mnavyoongea nyinyi ndio yeye anafurahi. Mimi mwenyewe nataka sana. Yeah.
Vipi uvunjifu wa maadili kwa wanawake unahisi sababu ni zipi?
Tuseme labda ni kuigaiga. Kuna ambao wanaigaiga sana. Sasa hao ndo wanafikiri kama na mimi naiga sijui nini, amna. Yaani mimi nimezoea hivyo toka niko mdogo. Yaani nilikuwa navaa ninavyojisikia.
Okay, mwenendo wa wadada zetu una usemi gani kwao kulingana na mavazi lakini pia lifestyle ambayo wanaishi sasa hivi?
Kulingana na mavazi siwezi, sina cha kuambia. Ila kuhusiana na hivyo vingine, kila mtu na vya kwake jamani. Mimi siwezi nikawaingilia hata hivyo. Wajitulize tu ndo cha muhimu. Kwa sababu bado kuna maisha baada ya hayo yote wanayofanya, watakuja kuyajutia mbele huko. Si tushajutia, si unaona tushakuwa hadi wazee tumetulia.
Umejutia? Umejutia kivipi sasa?
Tunajutia, labda tungekuwa tunajistiri, wanasemaga eti sijui umeenda kuolewa na wasanii utakuja kuwa sijui nini nini. Labda tungeolewa zetu na mapasta tungetulia. Mwisho tumekuja kudumbukia kwenye wasanii japokuwa si ni wasanii. Kwa hiyo na wao wajitulize wasije kuwa kama sisi.
Okay. Nirudie ni nukuu kauli ya moja kati ya watu ambao niliweza kupata time ya kupiga na story, alikuwa ni Natasha, aliweza kudai kwamba mwanamke inabidi ujisimamie, na kwenye kujisimamia, lakini pia anatakiwa uwe na chochote kitu cha kufanya ili hata mwanaume ambaye atakuwa ni wa kwanza kukufuata kutaka kuwa na yeye kimahusiano aweze kukuheshimu kulingana na kitu ambacho unafanya. Unaweza ukaweka neno gani hapo kwa hilo?
Ni kweli mwanamke lazima ujisimamie, hajaongea uongo. Amesema point kubwa sana. Sababu gani? Yaani atakuchukulia vile alivyokuzoea. Yaani ukijiweka ni wa hivi na yeye atakuchukulia hivyo hivyo. Ila akikuta una mazingira yako ya kujiheshimu nini, japo hata kama unavaa nguo fupi, lakini mazingira utakayojijengea wewe lazima atakuheshimu tu.
Kwa ufupi sio kwamba eti ndo eti mtu asiheshimiwe. Yaani mtu wa kumheshimu mtu angalii mavazi wala angalii eti sijui nini, wa kumheshimu mtu anakuwa na mheshimu tu. Yaani wa kuheshimu mtu, yaani huwezi ukamheshimu mtu kwa sababu ya mavazi. Yaani mimi nakuheshimu jinsi ulivyo. Wewe ni shemeji yangu, lazima uwe shemeji yangu tu. Na siwezi nikakudharau eti sijui huyu ni shemeji yangu anavaaga vitu vya hivi. Ah, huyo muone tu hivyo hivyo. Si ndio kawaida yake. Hapo tayari ushanidharau kwa sababu nishasema ah, muone hivyo hivyo, kumaanisha nini? Si nimedharau. Lakini nikisema ah, huyo ni kawaida yake. Kavaa ndo ala, yani ndo alivyo na siwezi nikamdharau kisa amevaa hivyo. Hiyo ndo heshima. Yaani heshima haiwezi ikawa kwa sababu ya mavazi. Eh, ndo hivyo.
Lakini pia akaweza kugusia upande wa vijana kudai kwamba vijana na wenyewe pia waweze kujituliza, wanatumia vilevi vya aina tofauti tofauti ambavyo vinachanganya sana. Vipi kwa vijana pia, wewe pia ni mzalendo hapa, unaona mwenendo wao uko vipi?
Ni kweli wanapoelekea sijui semeje. Vile hivi vinawachanganya sana wengi. Yeah, ni kweli.
Kama Sabrina angepewa nafasi ya kushauri kuhusu ndoa, angeweza?
Na mimi siwezi weza kushauri kuhusu ndoa.
Kwa nini?
Mi bado mwanafunzi. Kwa sijui, sijajua vingi kwenye ndoa hadi nifikie huko kuanza kushauri watu nini.
Mtu akisema kwamba ndoa ni chuo, kinakuwa ni chuo cha nini? Au msemo huo una maana gani tofauti na ambavyo tunaelewa sisi?
Sijui. Ah, hata mi sijui kiukweli. Labda niulize kwa watu wakubwa ndo wanielekeze ndoa inapaswa kuishi aje, elimu nielimishwe vipi na mimi ili nije kuelimisha watu. Lakini kuhusu kuelimisha mi siwezi kiukweli. Yeah.
Ukisema kwamba ni pia we ni mgeni, lakini sasa hivi tayari una mtoto mmoja na nafikiri ndoa tayari unaiishi. Iwe vipi, why ushindwe kutoa hata baadhi ya maneno kulingana na kile ambacho tayari ushageni mpaka sasa hivi?
Ah, siwezi hivyo, sio vitu vyangu kiukweli. Yeah.
Hivi ni sawa mwanamke kujiwekea misingi kwenye lifestyle yake?
Ni sawa. Ni sawa tu.
Kwa nini?
Ah, hiyo sababu ndo sijui kiukweli. Yeah.
Okay, basi sawa, turudie upande wa muziki. Sabrina pia alikuwa ni mtu ambaye tulimpokea kwa nguvu, lakini ikaja kufika time akaja akastop. Natamani tuzungumzie sababu kubwa ya yeye kuweza kustop, lakini baada ya yeye kustop tutegemee nini ambacho kinakuja
Kuhusu kustop au kutegemea kinachokuja.
kuhusu kustop. Kwanza ilikuwaje kipindi hicho?
Mi nilistop kwa sababu ya mazingira yangu ya kuwa mzito, nikabidi tu niachane navyo kwanza, nipate mtoto alafu mengine baadaye. Yeah.
After hapo tayari mtoto tunaye sasa hivi, umepangilia nini, mikakati yako ikoje?
Ah, sasa hivi ndo najipanga sasa kurudi rasmi kwenye kazi. Yeah.
Malkia Zuu ni mfano bora tukisema kwa wanawake waimbaji hapa Nyarugusu. Kwako una usemi gani kulingana na hilo?
Na hilo sipingi.
Kwa nini?
Anafaa, yani si inaonyesha tu kwamba ni bora kwa sababu ya kazi zake anazozifanya na hadi sasa hivi alivyoendelea, ubora anazidi kuimarisha. Yeah.
Unaweza kuwa na neno gani ya kumshauri au la kumwambia pale ambako unaona labda kuna sehemu ambayo hajafiksi sana?
Sijui ambapo hajafiksi, ila ataendelea tu atakuwa poa. Yeah.
Sabrina pia labda naye ilikuwa ni ndoto yake kuweza kufikia kama pale.
Yaani ndoto yangu nitafikia. Yeah.
Kwa misingi ipi?
Nitafikia tu, yani misingi ni mingi ya kupanga, yani nitapangilia mambo yangu hadi nifikie kama yeye. Yeah.
Okay, basi turudi upande wa brother. Vipi, kuna kitu gani ambacho uliwahi kujifunza hadi sasa hivi toka uweze kumjua Bob GM kwa upande wa muziki? Uliweza kujifunza nini ambacho kilikuwa kama faida upande wako?
Ni vingi tu.
Kama
Anavyoshauri ni vingi, kwa kuvielezea siwezi. Yeah. Yeah.
basi tuongelee kidogo maneno machache kwa wanakutazama, lakini pia wote wapenzi wa muziki mzuri na wote ambao wanatamani pia waweze kurudi kwenye game kama awali ilivyokuwa.
Wanaweza wakarudi tu wakajisikia, maana kazi sasa hivi nikiangalia upande wa wanawake Anayefanya kazi ni Malkia Zuu na Uba. Sijui wengine kama sisi tumefelia wapi. Ni vizuri kurudi kwa sababu tumepoa sana na ni aibu sana. Ya, tunajitia aibu wenyewe kwa sababu tunashindwa, ila tutaweza. Na sio kwamba tumeshindwa, tutaweza. Ya, ndio hivyo.
Na natamani ninukuu kauli ambayo nilikuwa nimeipitia. Vipi, kuna siku niliweza kupata time kupiga story na brother akaweza kuniambia kwamba tukimtoa Nyago anafuata yeye. Kwako tuichanganue kauli hiyo.
Sasa nichanganue nini? Ndio alipoongea, ndio hivyo hivyo. Yaani mkimtoa Nyago anafika yeye. Ya.
Kuna vipi?
Haipingiki. Ya. Hivyo vyote kwa sababu sasa hivi sioni msanii ambaye anaweza kumzidi mume wangu kuacha Nyago. Ya. Simuoni. Yaani akitoka Nyago hapo anaingia mume wangu. Yaani hata mtazunguka sana lakini atakuja kuwa tu yeye. Yeah. Yeah.
Nahisi sababu ni nini mpaka wewe pia uweze kukubali hicho ambacho ameweza kukiongea yeye brother?
Najua anavyopambana. Yaani kazi zozote zile kupambana, yaani anavyopambana na kazi zake zinavyoenda. Ya, na ndio maana na mimi nahakikisha kweli, yaani akitoka Nyago hapa lazima ni mume wangu. Yeah.
Lakini pia akaweza kuongea kwamba yeye ndo king wa new generation. Kwako pia kauli hiyo unaijaji vipi?
Yaani hakuna kitu chake ambacho naweza nikapinga. Yaani mkikuja kuniuliza mimi swali kuhusu yeye, lazima mjue tu nitakubali. Yaani hakuna ambacho naweza nikapinga. Aya.
Kwenye ukweli, kwenye uongo.
Yaani haipingiki.
Hivyo hivyo. Basi sawa, nakubali. Kapu nzuri. Una maneno gani pia kwa wote ambao walitamani wawe kama nyie na wote ambao wanawapenda na ambao hawapendi, lakini wote ambao wanakutazama sasa hivi Crestline Media?
Kuwa kama sisi, cha kwanza ni upendo. Yaani hadi sisi tufikie hapa, cha kwanza yaani ni upendo ndio unabeba kila kitu chetu chote, ni upendo.
Okay.
Kwa palipo na upendo hakuna kinachoshindikana. Wanaweza kuwa tu kama sisi, hakuna vigumu. Ya, sema wengine wanaoea wa mama zao ndio shida. Wa mama zao.
Kivipi?
Kivipi? Yaani unakuta ile mtu kabisa ile, yani leo ana haja ya kutoka na mke wake, lakini kuna mazingira fulani yanambana yeye asitoke na mke wake kwa sababu kuangalia familia, yani hapo kuna baba, kuna mama, kuna shangazi, sijui kuna madada, kila mtu anamwangalia afanye kazi huyo mke wa mtoto wao. Sasa hapo saa ngapi atoke? Yaani hata zile out za kusema labda mtu anaweza katoka na mume wake au nijisikie nivae hata kinguo fulani hivi, unashindwa. Hata mume wako mwenyewe anaweza kaona nguo, natamani kumpelekea mke wangu, lakini akija kuangalia yuko kwa mama, hawezi. Ndio hivyo, ndio maana nawaambia wengine wanaoa mama zao na baba zao.
Unawaambiaje sasa?
Wasiwe hivyo, wajitafute. Wawe kama sisi, yani sisi tuko kivyetu.
Watoke nyumbani, unamaanisha watoke nyumbani kweli?
Watoke manyumbani, mbanano banano, kila mtu anajitegemea mwenyewe. Sio mna banana banana, mnakuwa kama kumbi kumbi.
Noma sana.
Yeah.
Okay, lakini pia maneno machache bana kutazama Crestline Media familia.
Yeah, mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu hii ni nyumbani. Yaani muda wote mtakaonihitaji nipo. Yeah, sina kipingamizi. Yeah, nipo tu.
Nashukuru pia kwa time yako.
Asante pia.
Tulikuwa naye ni Sabrina Sabobo, nafikiri tayari Crestline Media tumeweza kuwekea exclusive interview. Side Tommy. Boom, here we go.
Crestline TV. Crestline TV.